Ambatana katibu ama uongozi wa jimbo. Shukrani za pekee tuzipeleke kwa hatua hiyo. Ukizingatia ni nafasi chache ama ni watu wachache ambao wanakuja kutembelea hapa na kujadili changamoto zetu na kuzisikiliza. Sasa wao tuseme kwamba tunawashukuru tena sana kabisa. Lakini jingine, Mheshimiwa Mbunge, kama kawaida ya football ilivyo, tunakabiliwa na changamoto za aina tofauti kwenye klabu yetu. Klabu yetu mpaka sasa tumeshindwa na swala zima la usajili. Usajili umetukwamisha kwa level ya daraja la pili wilaya, sababu tulikuwa daraja la pili mkoa, lakini kulingana na kanuni za ZFF tukupata chance ya kwenda mbele. Lakini kwa sasa tunasajili daraja la pili wilaya. Kwa namna ya kipekee hii changamoto yetu ya kwanza, kwa tunaomba ikiwezekana uangalie itifaki yako utusaidie swala la usajili. Swala la usajili ambalo tuko nalo limegawika sehemu mbili mpaka tatu. Ya kwanza ni kuchukua fomu, pesa ya fomu tayari tushachukua. Lakini ya pili ni kurudisha fomu ambayo gharama yake ni 200,000 kwa ZFF wilaya. Lakini la tatu, asilimia kubwa ya wachezaji wetu ni vijana wadogo kama vile Hatuyumbi ambavyo ilivyo sasa hivi. Kwa namna moja ama nyingine, utaratibu wa ZFF unatutaka ikiwa mchezaji ni mpya lazima ahamishiwe, afanye utaratibu wa kuhamishwa. Kwa kila mchezaji basi ni shilingi 50,000. Ukizingatia tuna kama vijana 20 ambao tumewaingiza wapya. Kwa pia ni changamoto yetu ambayo inatukabili kwenye ngazi ya usajili. Lakini tukiacha na hapo, kuna swala zima la uniform. Kiuhalisia uniform ambayo tuko nao sasa hivi ni uniform moja tu kama klabu. Kwa mfano tukitoka hapa tukaenda kwenye game, lakini tukaambiwa kwamba jezi hii imefanana na timu hii, kwa ishakuwa changamoto kwetu. Hapo hapo tutafuta utaratibu wa kuweza kutafuta jezi nyingine upande mwingine, tuazime, tufanye hivi na vile. Sasa kwa namna moja ama nyingine, hiyo ni changamoto yetu ya pili. Lakini changamoto yetu ya tatu ambayo ni changamoto kubwa ni swala zima la huu mpira huu. Mpaka sasa tuna mpira huu tu peke yake kama klabu. Jambo ambalo klabu kwa kuwa na mpira mmoja, kwa kuiongoza klabu kuanzia ngazi ya mazoezi mpaka kufikia ligi inaanza, itakuwa ushaharibika. Kwa namna moja ama nyingine, mimi kama msemaji wa klabu na pia kiongozi, naomba utusaidie ikiwezekana, kulingana utaratibu wako swala zima la mipira. Lakini jambo jingine ambalo lina changamoto kwetu, mkufunzi. Timu yetu ina changamoto ya mkufunzi. Kwa sababu klabu kama klabu lazima ipate mtaa. Lakini hii ni changamoto ambayo inatukabili kabisa. Tulikuwa na mkufunzi na Sorosefu alikuwa akisaidia, lakini ikawa hali ni ngumu, tukashindwa kumhimili. Kwa hiyo na hilo pia ni changamoto miongoni mwa changamoto.
Dr. Mwinyi oye! Mheshimiwa mbunge oye! Madiwani oye! Moja. Lakini niwashukuru timu na uongozi wa Furaha kwa kunialika hapa leo kuja. Ndugu zanguni, nimesikia changamoto zenu, na nikiri tu 99.9% nazibeba.
Mbunge oye!
Na kuna changamoto nitazitatua hapa hapa. Kuna changamoto, kwa heshima kubwa mtanipa muda kidogo mchache tu nitazitatua. Changamoto ambazo nitazitatua hapa hapa, nitawakabidhi hapa mipira minne. Nadhani huu utakuwa sio wa mwanzo, ni mwendelezo. Nadhani nishatoa mpira zaidi mara tatu hapa, lakini huu ni mwendelezo. Lakini kwa sababu timu yahitaji Rasilimali fedha ili ipate kushiriki mashindano. Na mheshimiwa katibu wetu wa ZFF mkoa kashaishusha daraja, kiongozi hajasema tu.
Ndio yule pale.
Katibu oye! ZFF oye! Tunaye hapa oye!
Kaishusha timu yangu huyo rafiki yangu.
Kuliko pesa ukazila alafu.
Kwa hiyo sasa katibu oye.
Twende zetu mbele. Oye.
Kwa hiyo na mimi hili ni dharura, nitachangia kidogo tu katika usajili, lakini nitatoa cash hapa hapa shilingi 200,000.
Mbunge oye!
Kwa hiyo hapa nitakabidhi kitita cha shilingi 200,000 kwa awali, baadaye tutaona namna gani tunasonga mbele. Kwa hiyo baada ya kutoa nasaha nitawakabidhi, lakini baada hapo kidogo naomba ndugu zangu kidogo waandishi wa nini kwa nitoe nasaha kidogo kwa